Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sibtin Abdul Muttalib Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika maisha mwanadamu wa aina yoyote yule, awe muumini wa Kiislamu au muumini wa Kikristo, ni lazima atapatwa na shida, ni lazima atapatwa na matatizo, ni lazima atakumbana na changamoto mbalimbali katika maisha. Lakini hiyo ndiyo kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake wote. Ameweka lazima itafika kwako kipindi cha matatizo, itafika kwako kipindi cha maradhi, itafika kwako kipindi cha kesi, itafika kwako kipindi cha madeni na mambo kuharibika. Lakini zinapokupata ama inapokufika hali hii, basi wa kumtegemea na kumuomba ili mambo haya yaweze kuondoka si mwingine ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ilivyokuja imekuja na visa vya aina mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijaribu kutuhadithia wenzetu waliopita na mambo yaliyowafika, na kwa mambo hayo walipomuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliondoa matatizo yao na Mwenyezi Mungu aliwapa faraja katika maisha yao. Katika surati Maryam ambayo ni sura ya 19 katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anamhadithia mja wake mwema anaitwa Zakaria. Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu almawaliya min warai wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya qala rabbi anna yakunu li ghulam wa kanat imra'ati 'aqira wa qad balaghtu min qibali itiya qala kadhalika qala rabbuka huwa ala hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Haya ni maisha ya mja mwema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Zakaria ni mtu mzima, amefika katika wakati ambao miaka yake imekwenda, miaka yake tayari ameshakuwa ni mzee, tena ni kikongwe. Sasa anazeeka hali ya kuwa hana mtoto, anazeeka hali ya kuwa anatamani kupata mrithi. Unajua katika maisha hata uwe na pesa kiasi gani, unapokuwa na mtoto basi unapata furaha iliyokamilika katika maisha. Sasa Zakaria amefika wakati hana mtoto. Sasa siku moja akaketi chini anamueleza Mwenyezi Mungu. Ndio Mungu anatusimulia katika Qur'an, na kisa hiki kikafanane na maisha yako na changamoto zako ambazo zinakufika katika maisha, iwe ni jambo la kesi, iwe ni maradhi yanayokuzonga, iwe ni matatizo ya biashara kudorora, iwe ni matatizo katika kazi zako kila siku wafukuzwa kazi, iwe ni matatizo kwamba wewe hupati mtoto katika ndoa, iwe ni matatizo mengi ambayo yanakukabili katika maisha yako, basi fundishika kutokana na kisa hiki ambacho Mwenyezi Mungu anakieleza ufundi ndani ya Qur'an. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Kumbuka utajo huu, ukumbusho wa wito maalum wa Mola anapoitwa na mja wake Zakaria. Zakaria ameona sasa mimi nishakuwa mzee, anaamua kumuita Mwenyezi Mungu tena wito uliokuwa ni maalum, nidaan khafia, kwa maombi maalum ya siri. Anamwambia nini huyo maombi ya siri? Anamwambia nini Mwenyezi Mungu? Anamueleza, qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shakiya. Zakaria anamwambia Mwenyezi Mungu, e Mola wangu, hakika mimi bila shaka najua mifupa yangu imeshakwisha, imeshachakaa katika mwili wangu, kichwani kwangu kushakuwa na mvi, tayari nishakuwa mzee na mke wangu mie ni tasa. Ya Rabbi, haya yote mimi ninayajua.
Lakini ya Rabbi, mimi ninahofia nikiondoka katika ulimwengu huu pasipokuwa we Mungu kunipa na mrithi wangu, kaumi yangu itaharibika. Lakini ya Rabbi, nitaondoka katika wakati ambao nafsi yangu haijapata furaha, na we Mwenyezi Mungu halikushindi jambo. Sasa nini Mwenyezi Mungu nakuomba maombi haya ya siri, mimi nakuita we Mungu, nataka unisaidie jambo moja. Jambo gani? Anamueleza Mwenyezi Mungu, yarithuni, nijalie kijana basi atakao nirithi mimi, atakerithi elimu yangu na utawala wangu, atakerithi mambo ambayo ninayoyafanya ili aongoze kaumi yangu. Ya Rabbi, basi nijalie mimi kupata mtoto, ingawa mke wangu ni tasa. Ina maana kwanza katika kisa hiki nakufundisha kweli, inafika wakati mwanadamu uwezo wako mwenyewe unajua hili kwa uwezo wa kibinadamu haliwezekani, lakini la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa, usikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Muangalie yule binti mmoja ambaye yeye alikuwa anatoka masomoni. Binti huyo tayari anaondoka na kwenda nyumbani, lakini vijana fulani walikuwa wakimtamania yule binti kwa muda mrefu sana. Sasa walipomuona leo akasema leo ndio tutampatia huyu kijana. Wakamwambia tunaomba tukupe lift ewe dada, tunakujua wewe unakwenda sehemu fulani. Akasema ndio naenda huko huko. Akasema basi tunaomba tukupe lift. Binti akakubali, kaona hawa ni vijana wema tu, akapanda katika usafiri moja kwa moja wanaelekea. Lakini vijana walikuwa na dhamira mbaya kwa yule binti, wakamchukua kisha wakakwepesha ile njia ya asri, wakapita njia nyingine, wakafika mbali huko. Walipofika wakamteremsha yule binti, tayari wanamvua nguo na wanataka kumfanyia maovu, na binti hana nguvu za kuweza kupambana nao, ila anajua yupo Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza kuwadhibiti vijana hao. Akamweleza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hakika wewe waniona na mimi sitamani kufanya uchafu huu. Ya Rabbi, ukiridhika basi ya Rabbi sawa, waache hawa wanitendee haya mabaya. Lakini ya Rabbi, ikiwa haya huyapendi wewe Mwenyezi Mungu hulali na wala usinzii, unaniona, ya Rabbi, naomba uniokoe katika majanga haya. Binti alijua kwa akili yake na uwezo wake hawezi kupambana na vijana wale, lakini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu anaweza kuwadhibiti. Kilichotokea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma jeshi miongoni mwa majeshi yake kwa rehma zake. Wakatokea watu wawili ambao walibeba sura ya baba mzazi wa yule binti na kaka wa baba mmoja na mama mmoja kwa yule binti. Wale watu wakasogea mpaka pale. Waliposogea wale watu walipoona gari nyingine inakuja kwa mbali, wakaona ngoja sasa tumfiche huyo binti asionekane. Wakamficha katika buti ya gari yao. Walipomficha wale watu walipofika wakasimamisha ile gari na wakamwambia tunataka mumtoe huyo mliomficha huko. Nani? Akasema mmemficha mtu. Wakamchukua yule binti na wakawapa adhabu kali sana wale vijana ambao walitaka kumfanyia uasharati ama kitu kibaya yule binti. Na kisha wakambeba moja kwa moja mpaka nyumbani. Walipofika nyumbani, nyumba yao katika kisa hiki inaonyesha kwamba walikuwa na uzio, tunaita fence, uzio maalum. Wakasimama nje ya geti na wakamwambia binti, sasa hebu nenda ndani, mama yako anakusubiri muda mrefu sana, kwa sababu umechelewa, sio katika kanuni zako kuchelewa kurudi. Binti anaondoka, anaingia ndani, anakutana na mama yake. Mama anamuuliza, aina kunta, wewe ulikuwa wapi? Kasema, kamuhadithia sasa, ilikuwa moja, ilikuwa mbili, ilikuwa tatu. Sasa alipotaja tu kwamba baba na kaka ndo amekuja kuninusuru, mama akashangaa sana, akamueleza, we kijana, mbona unaleta uongo? Kwa nini? Kasema, hebu nenda ndani chumbani kwa baba yako kapishe hodi. Alipopisha hodi, baba anatoka ndani. Kumbe baba hakuwahi kutoka ndani na wala kaka hakuwahi kutoka, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta msaada wake kumsaidia mja wake kwa sura ambazo yeye asizoweza kuogopa, akaletea sura ya baba yake kwa jeshi lake ambalo Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe ni kitu gani. Ndipo hapa tunasema la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa ndugu yangu kwa shida inayokufika katika maisha yako. Hata ukiona una maradhi ambayo hospitali kule imefika wakati watu wanakuambia wewe huwezi kupona, hao ni wanadamu, yupo Mungu asiyoshindwa na lolote, na yeye atakusaidia katika hilo. Nini ufanye? Rejea kwake Mwenyezi Mungu na Mungu atakuonyesha njia ya kuweza kufanikiwa katika jambo unalolitaka. Sasa Zakaria anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nishafika uzeeni, nishakuwa tena kikongwe. Sasa ya Rabbi, nahitaji rehema zako, nijalie kijana atakao nirithi na atakerithi elimu yangu, maana nahofia wale watu ambao nilikuwa nikiwaongoza watapotoka, watakuwa tena hamna mtu wa kuweza kuelekeza masala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, basi naomba sasa nijalie kupata mtoto. Lakini wakati anasema hayo, Mwenyewe huwa anajiuliza ndani ya nafsi yake, hivi inawezekanaje? Hata wewe unaweza kupima katika akili yako, mtu wa miaka 90 mfano na mwanamke amefika miaka 80, manake ada yake shakoma, hawezi tena kuendelea, lakini anamuomba Mwenyezi Mungu ajalie kupata mtoto. Sasa nafsi yake nayo pia imeingia na unyonge katika haya maombi anayemuomba Mwenyezi Mungu. Mungu anaonyesha ufundi wa kumjibu mja wake pindi anapomuomba katika shida zake. Akamueleza, ya Zakaria, ewe Zakaria, tumesikia maombi yako na tumesikia wito wako uliotuita kwetu sisi, unahitaji msaada kutoka kwetu. Sasa inna nubashiruka bighulam, sisi tunakupa habari wewe, sisi tunakupa habari, kaa nayo katika akili yako. Tunakupa habari ya kupewa mtoto, mtoto ambaye akizaliwa jina lake unatakiwa umuite Yahya. Na hilo jina tunakuambia muite Yahya kwa sababu hilo jina halijapatapo kupewa mtu yoyote huko nyuma isipokuwa huyo ndo atakuwa kwanza. Na maana Qur'ani inasimulia kwamba sio tu mtoto, ila huyo mtoto mwenyewe tutakuwa kama zawadi tumekupa, kwa sababu hata hilo jina sisi ndo tunalitoa kukupa wewe umpatie mwanao. Hilo jina ni jina maalum ambalo halijapatapo kuwepo na mtu mwingine kabla ya kwako wewe na kabla ya watu wengine. Huyo ndo atakuwa mtu wa kwanza kuitwa Yahya. Ndivyo ilivyokuwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anambashiria sasa utapata mtoto. Nirudi kwako wewe ndugu yangu Muislam, wewe usiokuwa Muislam. Njia sahihi ambayo unatakiwa uitambue kwamba Mungu hashindwi kukusaidia na jambo ulilokuwa nalo. Nakupa mfano mwingine kabla hatujaendelea kumwangalia Zakaria ilikuwaje katika maombi yake ya uzeeni kabisa. Mwisho wa habari ishafika kwamba mzee sasa lakini anatamani kupata mtoto. Nini kilitokea? Angalia watu wa Luti. Watu hawa walikuwa ni watu wabishi, watu ambao walikuwa wakiendeana kinyume na maumbile, wanafanyiana vibaya, watu wanafanya vitu vibaya mno, watu wanafanya vitu vibaya. Lakini wale ambao walibahatika kuweza kumwamini Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwanusuru. Lakini mwangalie Dhanun, mwangalie Yunus. Yunus yeye katika maisha yake alipewa namna ya kuweza kuwalingania watu, akawalingania kwa miaka mingi sana. Watu wale wakamkaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anawapa habari kwamba waambie hawa watu wako, zikipita siku 40 sasa kabla hawajaniamini Mola wao nitawaangamiza. Yunus anakwenda kuambia watu wake, jamani, Mungu anasema katika siku 40 kama hamjataka kumwamini Mungu atakuangamizeni. Wale watu wakamwambia, bila shaka wewe utakuwa ni kichaa wewe. Kwa nini? Kasema ndio, kwa sababu wewe umetuambia hayo mambo ya Mungu mmoja miaka mingi hatujamwamini, hajatupa adhabu. Eti kwa siku 40 wewe utakuwa hauna akili timamu. Sasa Yunus alipoona zile siku zinakaribia akakimbia. Alipokimbia wale watu, kwa sababu mwisho wa maneno yake aliwaambia, na dalili ya kujiliwa na adhabu hiyo ni kubadilika kwa ngozi zenu, rangi yake. Ilipofika siku ya 30 na kama na 7 na 8, kila mmoja anapoamka asubuhi anamuuliza mwenzake, wewe sasa mbona umekuwa mwekundu? Wewe mbona umekuwa mweusi sana? Mbona wewe umekuwa rangi hii? Ikafika wakati wakakumbuka kwamba Yunus alituambia kwamba kama tusipomwamini huyo Mungu wake kwa muda siku 40, basi Mungu ataleta adhabu, na dalili ya adhabu hiyo ni rangi zetu kuweza kubadilika. Sasa wakamtafuta miongoni mwa wanafunzi wake Yunus, wakamueleza habari hii kwamba sisi tulipewa habari ya kumwamini Mungu lakini tukakaidi, na tulipewa dalili kwamba ikitimia hivi tutafanywa hivi. Tumeshaona dalili, nini tuweze kufanya ili mradi adhabu hii iweze kutuepuka? Wakafundishwa kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nakufundisha wewe mtazamaji wetu wa Masjid Mtoro Online TV, unapofikwa na shida, kwanza mtegemee Mungu na kisha itikadi katika nafsi yako kwamba Mungu anaweza kuondoa matatizo uliyokuwa nayo. Angalia mikasa hii ya watu hawa. Watu hawa kwa akili ya kibinadamu tayari washakwama, lakini Mungu anawanasua katika mitihani mizito ambayo iliwakumba katika maisha. Wewe unahisi una jambo gani? Una tatizo gani lililokuwa kubwa ambalo Mungu asiloliweza, mpaka inafika wakati wewe unafanya mambo yenye kumkera Mungu eti kwa kuona huko ndo unakwenda kupata salama? Unakwenda kwa mganga wewe wa kishirikina, anakufanyia ramli. Naona hapa ibidi baada ya siku 3 watu wakusahau, mandhari umefika hapa, basi mambo yote yamekuwa shwari. Yani hata umuogopi Mungu. Eti mtu wa kawaida asiyokuwa Mungu Anakuambia wewe silibaki siku tatu watu wakusahau, eti kwa sababu umefika kwake ndio watu hawezi kukusahau. Sasa maneno ya uongo haya, tena ya kitahira kabisa, lakini wewe unayaamini, unamwacha Mungu katika misingi maalumu aliyokuelekeza. Na kama wenzetu waliotangulia waja wema walipoweza kumtegemea Mungu na Mungu hakuwaangusha katika mambo yao. Una matatizo ya aina yoyote, kwanza itikadi kwamba Mungu anaweza kuondoa mambo yako, na kisha muombe Mungu kwa utaratibu uliokuwa kisawasawa. Watu hawa wakapewa habari kwa namna hiyo, sasa rudini kwa Mungu, na wakafundishwa dua, wakaambiwa seme ya hayu ya kayum hina ya muhyil mauta la ilaha illa anta birahmatika nastaghith. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiondoa ile adhabu, wakawa wako salama. Na ndio tukafundishwa na maulama na watu wenye kujua elimu za tiba, wakatueleza katika vitabu miongoni mwa dua ambazo zinaweza kubadilisha kadari ya Allah katika maisha yako, hata kama ulikuwa umefikwa na hali mbaya ya kimaisha, mambo mabaya yamekuzonga, unaweza kutumia maneno haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuonea huruma na akabadilisha katika yale ambayo yanayokusibu katika maisha yako. Ya Hayyu ya Qayyum hina ya muhyil mauta la ilaha illa anta birahmatika nastaghith. Upendelee hayo maneno kuyasema na kuyatamka sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia. Sasa watu hawa adhabu ikawakwepa na ikawa sasa hawakuweza kupata tena adhabu. Wewe ndugu yangu Zakaria sasa anapewa habari na Mungu kwamba sasa utapata mtoto. Zakaria anastuka, ya Rabbi, Mola wangu, vipi mie nitapata mtoto wakati mke wangu tayari kishakuwa kikongwe, mifupa ishasagika na ashakuwa na ni tasa, anawezaje kuzaa ewe Mola wangu? Mwenyezi Mungu anamwambia kadhalika, hivyo hivyo sisi tulijalia wewe tukakuumba katika kipindi ambacho haukuwepo na tukafanya wewe uweze kuwepo. Maana yake Mungu anamwambia Zakaria kwa maneno ya imani, maneno ya kumkumbusha kwamba ikiwa wewe una itikadi kwamba huyo Mungu hawezi kukujalia wewe kupata mtoto kwa sababu ya uzee wako, basi fikiria wewe ulikuwa haupo katika dunia, lakini tukakufanya leo umekuwepo katika dunia. Vipi leo uhisi kwamba Mungu anashindwa kukusaidia katika mambo yako? Nifunge maneno haya kwa kueleza, ewe ndugu yangu, walikuli hayatin awaqim, kila maisha yana changamoto. Maisha ya kazi yana changamoto, maisha ya ndoa yana changamoto, maisha ya kutafuta riziki yana changamoto. Lakini katika kila changamoto Mungu amekuwekea njia ya kuweza kutatua changamoto hizo, na si nyingine, njia yake ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unachopaswa tu kujua kwamba shida hii ikikufika unawezaje kumuomba Mungu atatue. Maana si kila dua utakayesoma ukajua hii ndio inahusika. Huo ni utaalamu. Sasa ujue kwamba sasa nimefikwa na tatizo baya, sasa nimefikwa na upepo mbaya ambao biashara zangu zimeharibika, dua gani nifanye sasa ili mradi tuweze kuondokana na matatizo kama haya? Unaweza kutumia fursa hiyo ukawauliza wale wanaojua, ukawauliza watu wenye utaalamu wa kuweza kujua. Maana Mwenyezi Mungu anasema ameiteremsha Qur'ani ndani yake ikiwa ni tiba na ufunguzi wa kila mambo. Ukitumia Qur'an, ukitumia vizuri Qur'an kwa kuijua kile unachokifanya kina maana gani, ni rahisi wewe kuweza kufanikiwa katika mambo yako. Maanake ni kwamba kuna hii Qur'ani tunapoisoma na kukuelezeni haya mambo haijaishia katika visa tu, pia ujue kwa matatizo yako uliyokuwa nayo. Una shida ya kupata mtoto, Qur'ani inakuelekeza ni dua gani ukifanya mtoto utampata. Lakini una shida biashara zimekwenda vibaya, Qur'ani zipo sura, zipo aya ukizisoma kwa itikadi kwamba Mungu akuondolee matatizo yako, Mungu ataondoa. Bahati iliyokuwa mbaya, watu wengi Qur'ani hii wanaisoma ni kama vile kasuku anavyoweza kukalilishwa mambo. Maana kasuku unaweza kumwambia sema la ilaha illa Allah, akasema la ilaha illa Allah, lakini hajui hicho anachokisema kina maana gani. Ndivyo Qur'ani namna ilivyo kwa watu wengi. Mtu akisoma tu mfano Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahman mpaka mwisho wala dhalin, mtu anajua hiyo ni sura tu ya kusoma labda katika kuswalishia, sura ya kusoma tu katika ufunguzi wa dua, wala haijui kwamba hiyo inaweza kuwa ni ufunguzi wa maisha yake, inaweza kuwa ndio sehemu ya ufunguo wa biashara yake. Sasa hapo lazima upate watu wenye kujua. Usiisome tu kama baadhi ya watu wanavyoweza kuisoma na wakaimba tu kama kuimba, hawajui kwamba Qur'ani inaweza kuwa ufunguzi. Qur'ani ni tiba kwako, Qur'ani ni sehemu ya ufunguzi na Qur'ani ndio inakuelekeza kwamba usikate tamaa na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na najaribu kukueleza visa hivi ambavyo Mungu anavieleza ndani ya Qur'an ili kukujenga katika imani yako, ili kukurudisha katika mawazo yako kwamba yupo Mungu ambaye anaweza kutatua shida zako. Unachopaswa tu kujua ni vipi unaweza kumuomba Mungu, ni vipi unaweza kumuelekea Mungu ili atatue matatizo uliyokuwa nayo. Mwangalie Nabii Ayub. Nabii Ayub, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumtihani, lakini kumtihani kwake ilitokana na sababu maalum. Maana mitihani inayokumba wanadamu zipo sababu inapelekea. Sababu ya kwanza ni kadari tu, Mungu anaweza kuamua sasa, anaamua kukutihani katika maisha yako. Baadhi ya watu huhisi kwamba matatizo mfika mtu aliyokuwa na madhambi peke yake, kwamba labda ukiwa mtu wewe huswali tu ndio matatizo yatakufika, au wewe ukiwa ni mtu ambaye huijui Qur'ani matatizo yatakufika. Hapana. Matatizo yamegawanyika katika sura tofauti. Matatizo yanaweza kukufika kutokana na kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana Mungu anaamua kukutihani kwa kukupa matatizo, kwa kukupa mashaka, kwa kukupa hofu na mambo ambayo yatakutikisa kidogo ili ya kuone imani yako ikoje. Matatizo pia yanamfika mwanadamu kwa sababu ya hasadi ambazo mwanadamu anaweza kumfanyia mwanadamu mwenzake ama jini kumfanyia mwanadamu. Kwa hali hiyo inaweza kusababisha matatizo. Hasadi inaweza kusababisha matatizo kwa maisha ya mwanadamu. Lakini pia matatizo inatokana na njia ambazo mwanadamu anaweza kumfanyia mwenzake kwa njia mbili, aidha tu kwa kumhusudu kawaida ama kwa kumfanyia uchawi ambao unaweza kumsababishia matatizo. Kwa hiyo njia hizo ndo zimegawanyika katika sehemu inayoleta matatizo. Kwanza ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Mungu wakati fulani hukadiria mwanadamu huyu afikwe na maradhi au matatizo au misukosuko ili ampime na kumtizama vipi ataishi akiwa katika hali ya matatizo. Lakini pia matatizo yanaweza kumfika mwanadamu kwa sababu ya shaitani akiamua kumtia mwanadamu katika sehemu ya mtikisiko ili kumpoteza asiwe miongoni mwa waja wema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mzee Ayub yeye alifikwa na mtihani kwa sababu ya shaitani. Shaitani kaenda kwa Mwenyezi Mungu anamueleza, ya Rabbi, huyo Ayubu anakuabudu kwa sababu we umempa mali na umempa kila kitu. Laiti huyu tukimjaribu huyu hawezi kukuabudu. Mungu anasema hapana, ananiabudu kwa sababu ya imani ya kweli aliyokuwa nayo ndani ya nafsi yake. Ya Rabbi, hapana. Ibilisi sasa anasema hapana, nipe ruksa nikamjaribu huyu, nipe ruksa niende nikamtie mtihani. Mungu akamruhusu. Sasa Ibilisi ananyanyuka na kundi lake, anakwenda nyumbani kwa Nabii Ayub, anawakuta watoto wake wanakula chakula, akalitingisha lile jumba likaanguka, watoto wote wakafa. Kisha akamfuata Ayubu akamwambia, yule Mungu unayemwabudu ameua watoto wako. Ayubu anasema namshukuru Mungu alionipa watoto, na kisha akawachukua. Akaenda shambani akachoma mashamba yote moto. Kisha akarudi akamwambia Ayubu, yule Mungu unayemwabudu sasa amechoma mashamba yako. Sema namshukuru Mungu alionipa mashamba na kisha akachukua. Mifugo akaiteketeza, na mwisho wa yote Ayub akapulizwa upepo ambao uliosababisha maradhi katika mwili wake kwa muda wa miaka 18, tarehe inatuambia. Lakini maradhi haya yaliposhamiri mpaka mwili wake ukawa unatoa wadudu, Ayubu aliona sehemu pekee ya kuweza kupona na kuondokana na matatizo si sehemu nyingine, ni kumwambia Mwenyezi Mungu. Wa Ayuba idhnada rabbahu, Mungu anatuambia sasa. Na Ayub alivyosema wito wake kunadi kumuita Mola wake, anamwambiaje Mwenyezi Mungu? Anni masani adhurru wa anta arhamar, anni masani adhurru wa anta arhamar rahimin, anni masani shaitan binusubin wa adhab. Mwenyezi Mungu, maradhi haya yananisibu kwa sababu ya sheitani kanitia msukosuko huu. Ya Rabbi, naomba rehema zako unisaidie. Mwenyezi Mungu anateremsha dawa baada ya mja wake kumuomba Allah kwamba ya Rabbi, sasa unisaidie. Wewe unamuomba nani ili matatizo yako kuweza kuondoka? Wewe unafanya nini ili shida zako kuweza kukwamka? Unachofanya kwenda kinyume na kumwomba Mwenyezi Mungu, ndipo sehemu wewe unapofeli. Lakini pia tambua katika maisha yako, Katika maisha yako, kwamba usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu, na badala yake mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ataondoa hofu na matatizo na majanga yaliyokuwepo katika maisha yako. Ndugu yangu Muislam, ndugu yangu usiokuwa Muislam, katika maisha kama tulivyosema kuna changamoto nyingi na matatizo mengi, maradhi, misukosuko ya kazi, misukosuko ya riziki, misukosuko ya mabalaa ya aina mbalimbali, na hayo ni mambo yapo, ni kawaida kumfika mwanadamu. Yanapokupata mambo haya, ni vyema sasa ukamtegemea Mungu kwa kumuomba, na Mungu atakusaidia kutokana na yale ambayo uliomuomba. Cha msingi unapaswa kujua namna ya kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu, nini ufanye, kama ni tiba, tiba gani ufanye ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukusaidia. Si vibaya ukaweza kutuuliza pale ambapo utahisi unahitaji msaada wa kuweza kuelekezwa. Popote ulipo duniani unaweza kuelekezwa ama kupata msaada zaidi wa kusaidiwa kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shida ulizokuwa nazo, aidha kwa kukuelekeza ama kwa kukuombea dua. Maana hilo ni jambo lilothibiti, na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliwaombea watu dua kwa matatizo aina mbalimbali na shida walizokuwa nazo. Nimalize kwa kusema ndugu zetu hawa wa Masjid Mtoro Online TV wamefanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha mafundisho ya dini, mafundisho ya Uislamu na habari mbalimbali ziwafikie watu ulimwenguni kote. Ni vyema sasa tukawaunga mkono ili mradi mafundisho kama haya na darsa zingine zinazokuja, basi watu wapate faida kwa kuwasaidia vitendea kazi ambavyo vitawafanya kurusha habari hizi na kupeleka mambo haya ili kila mmoja akaweza kufikwa na habari na mafundisho ambayo Uislamu unataka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuelekeza. Watu waondokane katika shirki, warudi mbele ya Allah, lakini watu pia wajue mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Ni vema mkawafanyia msaada kwa kile ambacho unaweza kufanya kwa kuweza kuwaletea vifaa vilivyokuwa vizuri zaidi ili kuweza kufanya tasnia yao ifike sehemu ya mbali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pale ambapo utakuwa na shida na matatizo ambayo unahisi unahitaji kwa kuona mikasa hii, kumbe Mungu sasa kumbe anaweza kuondoa matatizo yako, vipi uweze kufanya kwa shida uliyokuwa nayo? Usisite kupiga simu na wala usisite kuweza kuuliza, utaweza kupewa maelekezo kwamba hapo kwa shida hiyo fanya hivi, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Hapo fanya hivi, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.